Yes, ni movie yetu mpya kabisa hii hapa, tunaifungua tena maganda ndani ya 2024. Moto ni moto, moto umewaka kabisa. Tunaanza na kazi yetu mpya kabisa hapa, movie yetu inaitwa Mermaid. Sasa inapoanza kabisa, inaonekana hawa wanafunzi watatu hapa walikuwa wamekuja kuenjoy kwa ajili ya wanakaribia washafanya mtihani, wanakaribia kwenda ku graduation. Baada ya hapo wahitimu wanafunzi wakisema wa kidato cha nne, yes, wametoka zao wakawa wanaenjoy, wako huko wanakunywa zao bia nini na hivi. Sasa wako wanatafuta hoteli, wakawa wamekosa hoteli. Huyu baada ya kunywa pale sana kalewa, akasema ngoja kwanza mimi nikatembee tembee ufukweni, akawaiga wenzake. Kufika ufukweni hivi anaangalia mbele hivi, anaona kuna mtu anaenda katikati ya maji anatembea, anaingia kabisa bila kuoga. Akamwona yule mtu akamuita, yule mtu kati anamuita anazidi kusonga mbele, akamwambia wewe unaenda wapi huko? Akaona huyu mtu anawezekana akawa anaenda kujiua, akamkimbilia dada, akabidi azame kwenye maji hivyo hivyo kwenda kumuokoa yule mtu. Anafika pale akamkumbatia kwa nyuma, akamshika kabisa hivyo, akamwambia bwana usiende, usiende. Huyu jamaa kugeuka nyuma hivi anaangalia bonge la toto kali hizi. Huyu jamaa wetu ndo steering yetu wa picha anaitwa Wang Yuk Shona. Mwamba huyo hapa. Sasa demu pale kumwangalia jamani, handsome boy nini, demu mpaka kazimia, akaanza kukumbuka nyuma. Akasema huyu jamani ni naniliu nini huyu? Ni nguva nini? Sasa baada ya stories nyingi ya jamaa demu asubuhi anakuja kuamka hivi kumekucha. Jana akumbuka alikuwa amemkumbatia yule Wang Yuk. Sasa akawa anahisi yule anasema kilichotokea huko ni nini? Hata sielewi. Au inawezekana yule jamaa ni nguva. Anajisearch hivi akakumbuka labda hapa wenzangu watakuwa wananitafuta sana. Ikabidi achukue simu. Kuchukua simu akavutia wenzake waya. Kuvutia wenzake waya, wenzake akawaelewa. Akamwambia wewe uko wapi, tunakutafuta huku mpaka tumechoka. Akamwambia tushapata hoteli huku, njoo. Akamwambia basi poa, mimi nipo hapa hapa ufukweni, nakuja sasa hivi. Kwa hiyo demu pale akabidi afanyaje? Afungashe mbariga mpaka huko. Haya, demu kafika pale akutana na wenzake. Kutana na wenzake pale akawa anaongea naye, akamwambia una shida gani? Akamwambia mimi nimelala ufukweni jana, huwezi amini. Akamuelezea hali yote aliyokutana nayo kule, kwa kuna mtu alimuokoa. Sasa baada anaelezea hivyo akashangaa afunikwa na taulo. Alivyokuwa anafunikwa na taulo, kuangalia nyuma anakuta ni Wanyuko. Akamwangalia hivi, huyu si ndio nilimuona kule kule kwenye maji kwa anataka kujiua jana. Akamwambia wewe, akamwambia unabidi afya yako ni muhimu zaidi. Jamaa akatoka pale akaenda akachukua funguo akafungulia hiyo hoteli. Kumbe walikuwa wanamsubiria pale mtu akuja ani mwenye hoteli aje kuwafungulia na kuwapa vyumba. Kuja kuangalia hivi anakuta Wanyuku ndo mwenye ile hoteli. Wakashangaa, wakabaki wote wameduaa. So yeye na wenzake wote. Haya, kazi yetu inaendelea tena pale. Demu akajiuliza maswali mengi ya kupata majibu. Jamaa ndo kama hivyo anaingia zake ndani huko na huko. Wenzake akamshtua, wewe vipi wewe? Sasa akafika ndani, alipofika ndani akaanza kumdiscussion jamaa, akaanza kumwambia jamaa anaonekana ni handsome, alafu anamiliki apartment kubwa kama hii hapa, anapangisha hivi na hivi. Mwenzao akaanza kuambia kabisa, akamwambia bwana, mimi ulimkutana naye jana, navyoambia story kwamba mimi nililala kwenye maji, ni yeye, nililala beach ufukweni, ni yeye hapo. Mwenzake akamwambia wewe kama una akili, nahisi mpaka sasa hivi una hangover. Baada ya kuelezea wenzake akaona kama amerogwa hivi. Demu akafika mida fulani hivi akamfuata mchizi. Kumfuata mchizi Wang Yuku akaanza kumuelekeza. Kumuelekeza Wang Yuku akawa kama amuelewi hivi. Demu akawa anajikomba kwamba akamwambia bwana mimi, sasa Wang Yuku alikuwa anaondoka, akashikwa na mkono na demu. Ah, mwamba akamkataa namna kama hiyo. Demu akabaki pale na huzuni maskini hadi huruma. Akabaki amenuna. Demu alikuwa amebaki amenuna sana. Akaanza kuona aibu kama unavyojua watoto wa kike tena. Sasa usiku demu alikutokea sana kumpenda mchizi. Sasa ile kumwaza sana mchizi na kumpenda sana mchizi, yani ile msisimko anafika hatua mpaka analala usiku anaota kama yupo na mchizi hapa kalala naye, afu mchizi kama katoka kupiga kazi, sinaelewa tena kazi wako wanaelewa. Akawa anamshika shika jamaa, kumshika jamaa hivi mara ghafla sasa akamshika shika demu, jamaa kumshika demu akashtuka, usiku akapiga kelele kubwa kubwa sana, kupiga kelele mpaka wenzake akaamka.
Gusa tu binti kashtuka.
Wenzake kuamka, sikia kwanza hizo kelele kidogo hapo, wenzake kuamka wakaanza kumuuliza nini, akaelezea zake huyu anaota, huyu akalala. Sasa ilikuwepo hivi, jamaa alienda kule ufukweni, alimwacha demu pale kwa ajili ya kuja kumsaidia. Anafika pale anaenda kuchukua vitu kwa msaada, kuta demu hayupo. Anakuja kukuta demu yupo na wenzake, kujua kumbe wao wamekuja wote. Akasema sasa haina shida, lile taulo ambayo alienda kuchukua nyumbani kwa ajili ya kuja kumfunika demu na kumsaidia pale ufukweni, akaja nalo mpaka huko. Na hapo tunaenda kumaliza sehemu yetu ya kwanza kabisa. Sasa tunaendelea ila hapa season yetu tutaitoa kimafungu jamani, tutatoa mafungu matatu. Fungu la kwanza na bandia mbili hizi hapa, fungu la pili tena na bandia kadhaa, la tatu tulikuwa tumemaliza kabisa. Alafu faster faster atulaze damu. Sasa dada alikuwa ametoka, huyu Yera alikuwa ametoka kule juu, kutoka kule juu kule akawa ameshuka chini, ametoka zake kulala yani, anashuka chini kwenye ngazi mdogo mdogo, akawa anakumbuka kilichotokea jana. Sasa kuangalia hivi akamuona na nilio yuko yule pale, akafika mpaka pale. Alikuwa anatamani at least hata yuko amshike tu, yani alikuwa na hisia naye sana. Kusema kweli alikuwa anaanza kumpenda. Akamshika jamaa mkono afu akaweka kwenye shavu lake, akaanza kufunga macho. Jamaa akautoa ule mkono wa Yuko afu akaondoka. Yera alibaki kipo na Wasiwasi sana na huzuni sana. All in all, kafika asubuhi na wakati wa kupata kifungua kinywa. Sasa hii hoteli wanaletewa kifungua kinywa kabisa. Sasa huyu Wanyuku akawaletea kifungua kinywa kwa sababu yeye ndio mwenye hoteli, kwa sababu kwenye mkataba wao anaruhusiwa kuwalisha asubuhi. Wako wana discuss, wanasema huyu anawezekana akawa ni mermaid, angalia nywele zake muda wote unakuta kama zimeloa, afu ukimwangalia mwenyewe kama kapoa hivi, alafu sio mtu wa maneno mengi, alafu ni handsome, alafu ukimwangalia tu hivi huyu itawezekana akawa ni nguva. Akasema nguva. Wakawa na discussion. Sasa mwenzao akapata wazo, akamwambia inawezekana kweli, kwa sababu mimi nilipomkuta tu, akampa na historia nyingine kwamba alienda kwenye chumba chake akamwambia bwana, bafuni mbona hamna sabuni, hamna na vitu vingine vya bafuni kwa kuwa hamna.
Mimi hapa nilienda kwake kwa yule jamaa.
Sasa jamaa alivyoingia chumbani kwake akafunga mlango haraka haraka kusifia mwanamke asione chochote.
Nilipofika mpaka kule nikamkuta.
Huyu akasema inawezekana chumba chake kuna siri nyingi sana nzito. Wakasema ngoja kwanza. Sasa cha kukifanya usiku leo tunamwalika kwenye nini? Tunaenda kununua pombe, baada ya kununua pombe tunamwalika kwenye dina. Akishalewa, unajua mtu akishalewa huwaga anaongea kila kitu. Sasa huyu shoga yake na naniliu na yangu akanapiga kelele kule. Sasa kupiga kelele kule alitoa taulo, akaja hapa anaitwa Munseki. Akamwekea ile taulo. Kumwekea ile taulo pale juu, huyu dada akaanza kuropoka, akaanza kusema, alikuwa ameropoka sana muda huo. Akaja naniliu Munseki akamwambia basi siku nyingine nitakuwekea kichwani nitakufuta maji. Akaondoka. Sasa dada kumwangalia yule Munseki akawa shampenda yule Munseki. Akaameka muda wote na mwaza Munseki. Kama mwenzake kule shoga yake mwingine kule kashampenda nani? Kashampenda Wanyuku. Sasa hawa wanafunzi watatu mmoja ni wa kiume. Sasa huyu jamaa huyu ni tofauti sana hisia, anaishi na watoto wa kike kati yeye mwenyewe ni wanaume. Sasa huyu Yera alikuwa ameagizwa na wenzake walete sasa vinywaji. Kumbuka pale mwanzo aliwaambia kabisa inabidi wakanunue pombe kwa ajili ya kumwalika Wanyuku ili akishalewa watatoa siri zote. Sasa hapa ndo amempigia wenzake akamkumbusha, akamwambia naleta sasa hivi. Huyo amekuja kununua vitu, kununua hizo pombe zenyewe na kupeleka kule vinywaji kama hivyo. Sasa wakati yuko pale anakula zake ice cream, wakaja hao wakaka wakaanza kumsumbua na kumwambia, bwana, tulikuwa tunaomba kampani, sisi tupo wawili, alafu kule kuna leo mmoja tulikuwa tunataka kampani, alafu sisi hatujapoa sana, tunataka tu kampani tusaidie. Akamwambia mimi na wenzangu, alafu wenzangu nao wako good sana. Akamwambia basi samani, tupe hata jina lako la wapi la Instagram. Akafika pale yuko akamwambia, mbona mnamsumbua mpenzi wangu? Demu hakuamini alichokiongea Wanyuku. Pale zile pressure kushikwa tu, demu kitetemeko kikatokea mpaka akakuta ashamchafua kaka wa watu maskini. Huku walipofika nyumbani akabidi aanze kuwaelezea wenzake, hata hawakuamini. Ile wanatoka pale akaingia Dobiseki, wanaita Monseki lakini wanamuita Dobiseki kwa sababu kazi yake ni kuoshaosha nguo, kufua nguo za huku, yani anafua kichizi jamaa, anapiga pasi kama ana akili nzuri. Alikuwa mkuja asubuhi kuja kuchukua nguo hapa kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. Huku binti sasa kimewaka, akabidi kama alivyopewa ile kazi ya kumchunguza jamaa, leo hii amekuja hapa kwenye chumba cha mshikaji, anatakaje kumuita mshikaji, lakini akanakumbuka yale aliyowaambia wenzake, akamwambia huyu jamaa huyu inabidi tumchunguze, inawezekana akawa ni nguva. Na huyu binti alikuwa na historia zake, alisema akimaliza shule anachokitaka kukifanya yeye ni awe mchunguzaji, anataka aandike kitabu cha kinachohusu mermaids. Sasa kufika hapa akawa anamchungulia jamaa, anafungua mlango kitaratibu, anamchungulia mwamba. Atakutwa, atavumwa au kitatokea nini? Angalia demu anajileta mwenyewe kwa PDD. Kaangalia ndani, kakuta kuna wesi kafumaniwa. Anaanza kujiuliza, nilikuwa nataka nije kukualika kuhusu naniliu. Demu akamwambia jamaa kwamba amemwalika wa kwenda kunywa kule. Sasa jamaa yuko huku, jamaa akaanza kukumbuka kipindi yuko bafuni kabla hajafika pale. Yeye jamaa ana tatizo la kuparalyze, yani yeye ukimshika hana hisia yoyote ni kabisa. Lakini unaambiwa sasa toka demu alivyokuja kumshika pale kwenye maji hii namna hii hapa, jamaa anaanza kupata sana hisia na yule demu. Ashangaa mwili wake unasisimka na kuwa na msisimko mkubwa ambaye hajawahi kutokea kwa kitu kwake yeye. Yani unaweza ukamkata kidole yeye asisikie kabisa. Sasa hapo inaendelea Usikose kwa sehemu ya tatu na zingine zinazoendelea huko mbele.
nini?
Hii movie ina sehemu 6 tu aise jamani. Mtaniangusha sana mkashindwa kusubscribe na kuisubiria mpaka mwisho. Ni matukio ambayo tutakutana huko mbeleni. Don't forget subscribe.